Idadi ya watalii waliotembelea Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi katika kipindi cha miezi 6 kuanzia mwezi Julai mwaka 2024 hadi Januari 30 mwaka 2025 imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 10 kutoka watalii 7,000 waliotembelea hifadhi hiyo kwa mwaka uliomalizika Julai 2023 hadi Juni 2024 na kufikia watalii 7,900. Mwanahabari wetu Amani Mbando ameandaa taarifa ifuatayo.
Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi inapatikana kaskazini mwa Tanzania, ikitambulika zaidi kuwa makazi ya mnyama faru licha ya kuwa na vivutio vya wanyama wengine, mathalan aina ya ndege zaidi ya 450, mandhari ya kuvutia na wanyama wengine. Sababu kubwa ya namba ya watalii kuongezeka ni kutokana na wageni wanaofika kuwa na uhakika wa kumuona mnyama faru ambaye dunia imemweka kwenye kundi la wanyama na viumbe walio hatarini kutoweka.
Kwa hiyo ina maana kwamba tuna matarajio makubwa kwamba mwaka huu tunaweza tukapata wageni wengi zaidi kuliko miaka mingine. Na ukiangalia takwimu, kwa kweli wageni walio wengi wanapendelea kuja kuona faru, kwa kuwa ndio imekuwa kivutio kikubwa, na sisi tunajinasibu kwamba njoo Mkomazi utakuwa na uhakika wa asilimia 99 ya kuona faru. Sio maeneo yote inaweza kuwa ni rahisi kuona faru, ila kwa Mkomazi mgeni ana uhakika wa asilimia 99 kuona faru.
Wanyama wengine waliopo hifadhini hapo ambao wapo hatarini kupotea ni mbwa mwitu, huku kukiwa na kituo cha kuwazalisha pamoja na faru.
Lakini kwa hivi sasa pia katika Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi tunao bidhaa mpya ya utalii ambayo inamwezesha mtu yeyote atakayekuwa tayari kuchangia gharama za uhifadhi na uendelezaji wa wanyama hawa kwamba endapo atachangia kiasi cha shilingi milioni 5 kumiliki jina la ndama wa faru, na atalipia kiasi cha shilingi milioni 2 kila mwaka ili jina lake, ikiwa ni lake au ni la kampuni yake au la shirika, basi litapewa jindama aweze kuendelezwa kwa jina lake.
Hawa mbwa mwitu kwanza ni kivutio cha utalii, pamoja na kivutio tunajivunia kwa sababu ni vizuri hawa wanyama wako kwenye hatari ya kutoweka, na ndio lengo kubwa la hawa wanyama tunavyowahifadhi hivi. Ni wanyama ambao wako kwenye ile kundi la hatari kutoweka.
Pamoja na kuridhishwa na uwepo wa sera na sheria rafiki za uwekezaji wa miundombinu ya malazi ndani ya hifadhi hiyo, baadhi ya wawekezaji wa nje ya nchi wameiomba serikali kuendelea kuboresha miundombinu ya barabara ambayo imekuwa changamoto wakati wa mvua.
What would really, really help us and all our partners, our tour operators, would be if we could keep up the maintenance of our roads.
Kile ambacho kwa kweli kinaweza kutusaidia sisi wawekezaji ni endapo miundombinu ya barabara ndani ya hifadhi itaendelewa kufanyiwa matengenezo na ukarabati na serikali kama ambavyo ilikuwa miaka michache iliyopita, ili kuondoa vikwazo vitakavyowazuia watalii kuwaona wanyama wakiwa hifadhini, kwa sababu tukumbuke jambo pekee linalowaleta hapa ni hilo.
So inside the national park, we have seen that the roads have not been maintained as it useful if the government could maintain the roads within the parks. So all loops or most of the loops that we need to show our customers the animals, because after all, we must not forget that this is why they come here.
Mazingira kusema kweli ulikuwa mazuri sana, na pia TANAPA walisaidia. Kwa naona changamoto kwenye sheria hatujapata, ilikuwa kwenye ujenzi sawa, tulipata kwa mfano kwenye kipindi cha mvua kuleta nani mawe, simenti, vitu vya ujenzi ndio tulipata changamoto, lakini kwenye upande wa sheria ilikuwa yani wametusaidia sana.
Ama.